Wadau wa usafirishaji mizigo mikubwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamelishauri shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo ili watumie njia hiyo badala ya kutumia barabara ili kuliwezesha shirika hilo kuongeza mapato na kuimarika kiuchumi.
Wadau hawa wametoa ushauri huo wakati wa kikao cha pamoja kati yao na kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu iliyotembelea shirika hilo jijini Mbeya, ambapo wanasema wana uwezo wa kusafirisha tani 800,000 za mizigo kwa mwaka, wakati mahitaji ya TAZARA ni tani 600,000 kwa mwaka. Hivyo wakashauri kupunguza bei za gharama za usafirishaji mizigo kwa kuweka gharama ambazo zinanufaisha pande zote ili watumie njia hiyo.
Ukiangalia tu wafanyabiashara wa hapa kanda ya huku nyanda za juu kusini, tuna uwezo wa kuweza kuwapa biashara ya zaidi ya tani 600,000 mpaka pengine inaweza kufika tani 800,000. Hivyo basi wito wetu ni kwamba waweze kuangalia hizo fursa ambazo tunawapa ili waweze kushusha bei, kwa sababu tunapozidi kuwapa tani kubwa maana yake ni kwamba bei inaweza kushuka.
Tumewaomba na kuwasihi sana, na hasa hii kamati ya miundombinu ya Bunge, kwamba wafanye mawasiliano na TAZARA, wajaribu kutushushia sana bei za usafirishaji wa mizigo. Kama wakifanikiwa kushusha bei, sisi kwa pamoja wote wafanyabiashara tutarudi na tutasafirisha na TAZARA.
Sasa tunashangaa wenzetu bei ni kubwa, lakini tunaamini kwamba kwa mazungumzo kama haya watakaa wao na kuona nini wanaweza kufanya ili bei ipungue na sisi tuweze kuteremsha bei ya mkaa wetu ili unapofika kwa mteja naye afaidike.
Profesa Norman Sigalla ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ameutaka uongozi wa TAZARA kutazama upya suala la bei za gharama za usafirishaji ili wafanyabiashara watumie njia hiyo kusafirisha mizigo na kuondokana na usafiri wa barabara.
Lazima TAZARA tuwe na bei ambazo tukilinganisha na wasafirishaji wengine za kwetu zinakaa vizuri, ili usoni hata tukiweka sheria kwamba bwana tani hii huruhusiwi kusafirisha barabarani, kwenye barabara, tumia TAZARA, lakini pale ambapo bei zinabebeka.
Tumepambana pamoja na wale wanaosafirisha shaba kutoka Zambia, rate wanazotumia sio zile zilizokuwepo zamani. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tatizo la tarifu ni kama limekuwa solved.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.